West TV.
Baada ya dakika 90 za mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara raundi ya 16 za wenyeji Tabora United dhidi ya mnyama Simba Sports Club kumalizika kwa kikosi cha Simba kupata ushindi wa goli 3-0, goli 2 zikifungwa na Cristiano Leon Ateba, huku goli la tatu likifungwa na Shomari Salum Kapombe aliyepata pasi nzuri kutoka kwa Ateba. Hans Rafael, mchambuzi kutoka Crown Media, ameweza kutanabaisha anawaona Simba watakuwa mabingwa kabisa msimu huu mara tu baada ya mchezo huo kumalizika. Hans Rafael yeye ameweza kuchambua mchezo huo akisema kwamba Simba wanapika chakula kitamu sana. Mara ya mwisho walipoteza mechi ya ligi kuu tarehe 19 mwezi wa 10 2024 dhidi ya Yanga. Baada ya hapo wameshinda mechi 10 mfululizo za NBC. Kwenye hizo mechi Simba wameruhusu takriban goli 2 dhidi ya Kagera Sukari, huku wakipata clean sheet 9. Yes, Simba wamevuna clean sheet 9 kwenye mechi 10 za mwisho za NBC. Kwa kipindi cha miaka 10 iliyopita, sikumbuki ni lini Simba walishinda mechi 10 mfululizo za ligi kuu, ila msimu huu wameweza. Ni wazi mnyama anaotaka ubingwa wa NBC Premier League. Moja kwa moja Hans Rafael ameweza kutanabaisha hicho kwamba mnyama anaotaka ubingwa wa ligi kuu msimu huu na anaweza kuupata kwa sababu mpaka sasa tayari mnyama ameshinda takriban mechi 10 mfululizo, huku katika mechi 10 akiruhusu goli 2 tu katika mchezo wa dhidi ya Kagera ambapo Simba alipata ushindi wa goli 5-3. Tuandikie pia maoni yako katika sehemu ya komenti, unafikiri kweli mnyama atapata ubingwa msimu huu? Huku msimamo wa ligi kuu Tanzania Bara mara tu baada ya mnyama Simba kupata ushindi wa goli 3-0 siku hii ya leo, mnyama anarejea katika kilele cha ligi kuu akiwa na alama zake 43, huku nafasi ya pili ni Dar Young African akiwa na alama 42, nafasi ya tatu ni Azam FC alama 36, huku wale ambao wapo katika heka heka za kushuka daraja ni Ken Gold Sports Club ana alama 6, Kagera Sukari ana alama 11, Pamba Jiji alama 12, Tanzania Prison alama 14. Lakini pia baada ya Azam FC nafasi ya tatu, nafasi ya nne ni Singida Black Stars, wao wana alama 33, huku Tabora United na alama 25, Fountain Gate wana alama 20, huku Mashujaa wana alama 19, JKT Tanzania alama 19, Dodoma Jiji alama 19, KMC alama 19, huku 18 za Coastal Union nafasi ya 11 na nafasi ya 12 ni Namungo Football Club na alama zake takriban 17. Asante na nikutakie siku njema unapoendelea kuifuatilia Wa West TV.